Danganywa.
Binti nimemwona kule. Anatambuka tu mbugani, anatambuka tu anakula maisha yake. Yupo kijiji jirani hicho kwa mzee Sibunyungu. Yupo mzima.
Waitwe hapa. Waitwe walinzi hapa.
Sawa. Sawa.
Mmejaribu kucheza na moto.
Kabla hamjamuua marehemu baba yangu na mama yangu, mlikuwa mtabiri wa himaya.
Twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Kwa amri yako mfalme.
Hongereni kwa kazi nzuri mlioifanya.
Kama ulivyoamuru. Kwa amri yako mfalme. Kwa amri yangu mfalme. Mnatambua mimi ni nani, na ndio maana mmesema kwa amri yake mfalme. Mliniambia yule binti kikaragosi mwenzake na huyu, mmemfanyaje?
Sema. Sema ukweli.
Tulimuua mfalme. Mlimuua. Mnajaribu kucheza na akili zangu. Mnajaribu kuuzunguka mbuyu uhali mnajua kuukumbatia haiwezekani.
Kuja kuelewa mfalme.
Mnanifanya zumbukuku nisiyekuwa na akili kichwani. Sasa niwaambie, mchimba kisima anaelekea kuzama yeye mwenyewe.
Una maana gani mfalme mtukufu?
Cheka.
Mliniambia yule binti mwenzake na huyu mmemuua.
Tulimuua mfalme, tena tukamtumbukiza kwenye kisima kirefu. Alitumbukia kwenye kisima kirefu, ndio maana hatujaleta kichwa chake hapa.
Mnaijua adhabu ya kusema uongo kwenye ifalme?
Ndio
Ndio mfalme. Na alitumbukia kwenye kisima kirefu sana, ndio maana mlishindwa kuniletea kichwa chake.
Ndio tulimuua mfalme.
Na huyo ngedere anayeonekana akirandaranda katika misitu ya ngome zangu, huyo ngedere ni yupi anayefanana na huyu kinyaragosi hapa?
Hatujamuua mfalme.
Mnasema
Tulimuua mfalme, tulimuua.
Tumwelewe nani?
Mfalme, wasidanganye, wasilete uongo. Hajamuoa yule binti. Semeni ukweli. Semeni ukweli.
Tumemuua.
Mtaachiwa, semeni ukweli.
Hatujamuua mfalme.
Unaona?
Kinachokushangaza ni kipi mfalme? Kwani hata siku ya kwanza ulivyoagiza nilikwambia kabisa hawataweza kumuua. Na hilo ni tukio la kwanza tu ambalo ni utangulizi, bado linalokuja ndio utazidi kuchanganyikiwa.
Ni kweli mfalme, tusamee mfalme.
Tusamehe mfalme.
Makubwa, madogo.
Amkeni nendeni.
Tusamee mfalme, usitutoe hapa.
Amkeni.
Kama ulivyoamuru mfalme.
Na hii ni kwa sababu nawapenda tu.
Au talete kamba tuwanyongee.
Hawa adhabu yao ninayo mimi. Nendeni. Ni kipi unachokiona kinachofuatia?
Kifo chako.
Kifo changu. Mimi nitauawa.
Kuna maneno ya kuweka kichwani. Haya maneno pia usiweke kichwani. Wewe ni mtu ambaye huwezi kufa kirahisi. Umesahau. Umesahau maneno ya mtabiri Shondono. Shondono yuko sawa.
Haya anajifurahisha. Alafu ni kiburi.
Huyu naye
Ngoja mtukufu niwapelekea na mikuki yao.
Umbea unadili.
Kesho nitawafungua, sawa? Kesho mapema tu, sawa eh?
Muwe mnasikiliza kile ambacho ninachowaambia na muwe mnayafuata masharti.
Kweli.
Wafungue hao.
Eh?
Wafungue.
Mfalme atuwapige kidogo.
Nimesema wafungulie.
Nyinyi. Sawa mfalme.
Wafungue.
Sawa. Shida kama nyama. Msirudie tena. Sawa, msirudie. Sio kama tunapenda, hatupendi, ila msirudie tena. Sawa eh? Nyosha mkono hivi juu. Pole. Ni pesa ni wakanyaga kanyaga. Pole. Haya wewe matumbo awe. Muwe na kolomelo. Inukeni. Mrudie tena shenzi. Twendeni.
Ile asali ilikuwa ni tamu sana, mfalme alifurahia.
Ni kweli Jombo. Japo mfalme tulimdanganya kwamba tulimkamata yule binti, lakini tulipomletea ile asali alituamini zaidi.
Wewe unafikiri tunaenda kuwa wanani? Chikune.
Naam Jombo.
Habari njema ni kwamba mfalme lazima atupandishe vyeo kwa sababu ile asali aliipenda sana.
Ni kweli, ni kweli Jombo. Unachokisema ni cha maana. Na una akili sana Jombo. Ndio maana nakukubali.
Ndio maana mfalme ananikubali pia.
Ndio.
Ni bora nimewaona. Naombeni mnisikilize, leo sijaja kwa ubaya. Kule nilikotoka, Mfalme Kamba nimeona wamemteka watu wasiojulikana na wanampiga, kama utachelewa watamuua.
Wewe ni nani?
Watu kuelewe wewe. Wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Wewe ndio watu wanatafuta huyu.
Ndio yeye, isije kawa kuna walinzi wengine wamekuja.
Tena mnatuzunguka. Hao wanataka kutufanyia malipizio.
Hapana, nampenda sana Mfalme Kamba, tukichelewa watamuua.
Mfalme Kamba na huyu ndio tulikuwa tunamtafuta huyu.
Ndio. Hapana, leo sijaja kwa ajili ya vitu kama hivyo. Mfalme Kamba kule watamuua, twendeni. Jamani, waini waini, mfalme atakufa, waini.
Mbali. Wameingia cha kike hao.
Safi sana. Sumbua sana. Mnajiita falme ya kamba tu kamba. Huu ndo mwisho wenu. Kamba tu kamba. Kamba tu kamba. Sasa hawa biashara yao imekwisha.
Mfalme, baada ya hapa tunafanya kitu gani tena ili tuwateketeze kabisa?
Inatakiwa tukachimbe shimo refu kwa ajili ya kuwafukia.